TRA kushinda sisi kwetu ni kanuni. Yaani sisi kushinda ni kanuni, kama ambavyo ni kanuni kwamba sisi tuna utaratibu wa ulipaji wa kodi. Kuna kodi ya awamu ya kwanza mwezi wa tatu, awamu ya pili mwezi wa sita, awamu ya tatu mwezi wa tisa, awamu ya nne mwezi wa 12. Kwa hiyo hiyo ni kanuni ambayo wafanyabiashara wote wa Tanzania wote wanafahamu. Kuna kila kota ya kwanza, kila kota lazima tuende TRA tukafanye makadirio. Kwa hiyo kama ambavyo hivyo ni kanuni, kwa sasa hivi tunataka hichi kitu kiwe kinaingia kwenye ufahamu wa watu. TRA kushinda ni kanuni. Haijalishi tuko nyumbani, haijalishi tupo ugenini. Na sisi TRA popote pale ambapo tunakuwa, sisi tunakuwa ni nyumbani, kwa sababu ni timu ya Watanzania wote, ni timu ya walipa kodi wote. Niliwaongea jana na nikamwambia kaka yangu Nsajigwa, leo kaka, maana alikuwa anafanya press huku anatabasamu. Kwa hiyo nilimwambia kaka tabasamu kwa mara ya mwisho, kwa sababu najua kesho tabasamu hiyo haitoweza kuonekana. Kwa hiyo nafikiri na leo pia mmeona mmefanya interview, sura yake imejikunja, anaumia kwa nini dada yake timu yetu leo hii imekwenda kupata pointi 3. Lakini kingine niliwaambia Prison, kosa mlolifanya ni kukaa kuiwekea timu ya walipa kodi kikao. Sisi tunaweka vikao kwa ajili ya kupanga mikakati, twende tukawaambie nini walipa kodi, tuwaambie kodi yetu, maendeleo yetu, ukinunua dai risiti, ukiuza toa risiti. Kwa hiyo hii ni salamu tosha. Kwenye ule msimamo, anayeongoza ligi ana pointi 47 na sisi leo hii tumefikisha pointi 30. Kwa hiyo kwenye zile pointi 20 tumebakiza pointi 17. Jamani, ubingwa tunachukua tuchukui? Yaani hapa ubingwa tunachukua kwa hiyo mahesabu ninayo hapa. Sisi hatuangalia anashinda mechi au atasare au atapoteza. Sisi tunachokiangalia ni TRA kushinda mechi zetu. Tumemfunga Prison hapa, tunakwenda kumfunga Mashujaa Kigoma. Tunapunguza gepu kutoka pointi 17 zinakwenda kuwa pointi 16. Kwa hiyo mimi ambacho nataka kuwaambia ndugu zangu, TRA ya sasa hivi nikisema timu namba 1 barani Afrika muwe mnaelewa. Nitajieni timu ambayo inaweza ikawa na consistency nzuri ya kupata ushindi ugenini na nyumbani. Sisi tukisema kwamba kodi yetu maendeleo yetu, na Watanzania wanatii na wanajua. Kuanzia sasa hivi timu pekee ambayo inawapa furaha Watanzania ni TRA. Na sisi leo tumetoa zawadi. Leo ni sikukuu ya Mei Mosi, sikukuu ya wafanyakazi. Kwa hiyo sisi tumetoa kama zawadi kwa walipa kodi, kwa Watanzania, mashabiki zetu na wadau wote wa mpira wa miguu ambao wanaiunga mkono TRA. Jamani, mimi sasa hivi nikitoka hapa namwambia bosi wangu tuanzeni kuprinti jezi za ubingwa. Bado pointi 17. Msicheke, bado pointi 17. Kwa sasa hivi ambaye hana passport, mlipa kodi Mtanzania, kama huna passport tafuta passport, kama huna sijui visa tafuta, tengeneza suti lazima. Na mechi ya mwisho si sherehe ya ubingwa tunasherekea hapa. Mechi ya mwisho tunamaliza na Mbeya City tarehe 30. Kwa hiyo sisi kombe letu, kwa sababu leo wana Mbeya wametuunga mkono, wamekuja kwa wingi uwanjani. Kombe sisi tunakuja tutawaambia bodi ya ligi, kombe tukabidhini hapa uwanja wa nini unaitwa Sokoine Mbeya. Sisi ndio kombe mtukabidhi hapa tarehe 30. Na mimi nawahakikishia ubingwa TRA tunachukua. Haya maneno yashikilieni. Na tunakwenda kimataifa kuishangaza nchi, kuishangaza dunia. Tukisema TRA namba 1 barani Afrika ndo hii. Unaenda ugenini unampiga. Nitajie timu gani imeenda ugenini kafunga goli 3 ukiacha TRA. Tofauti na TRA hakuna. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba tunakubaliana TRA ni timu namba 1 katika bara la Afrika. Watanzania oneni mashabiki kule wamekuja kabisa na mavuvuzela. Hatuwezi tukaja na miamvuli, mavuvuzela na mabango. Hatuwezi tukafikia malengo yetu mazuri katika ukusanyaji wa kodi alafu tufungwe na Prison. Haiwezekani. Niliwaambia jana Prison tunamkuta drip, ana drip tunakata. Leo tumekata drip, si ndio? Tumemshindilia pale wakati tunakata drip alikuwa anazimia tukashindilia. Kwa hiyo sisi huruma sio malezi. Ashuke daraja abaki sio kazi yetu. Sisi sio shida zetu. Na kingine, Prison msimfukuze kocha. Nsajigwa mimi ni kakaangu. Kwa hiyo wasimfukuze. Mimi leo nimekuja kucheza mpira. Wao walimchukua Nsajigwa wakati timu yao inafanya vibaya. Kwa hiyo sisi tukikufunga huwa kocha lazima afukuzwe. Kwa hiyo mimi nawaambia Prison msimfukuze nani? Nsajigwa, kwa sababu mlimleta wakati timu haifanyi vizuri. Kwa hiyo sisi leo tumekwenda kuendeleza pale ambapo tunaishia. Ingekuwa mgeni nikwambia Prison fukuzeni huyu hafai. Mna swali mengine?
Chobwedo amevaa kiatu cha makala eh? Alichopewa zawadi na makala.
Yaani tena nisahau.
Chobwedo amevaa kiatu cha milioni 1 ambacho amepewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makalla.
Kile pale amekishika.
Sawa eh? Na kile kiatu leo dakika ya 3 kimefunga goli. Na kwa sababu Chobwedo amefunga goli, thamani yake imeongezeka. Ilikuwa bilioni 100, sasa hivi imeongezeka imekuwa bilioni 200. Yaani wewe una bilioni 200 njoo. Achana na hizo Instagram mtandaoni huko Chobwedo kavalishwa jezi ya Simba, si jezi ya nini? Hawana bilioni 200 ya kumsajili. Ili wafilisike waje wamsajili Chobwedo. Kwa hiyo Chobwedo kila akifunga goli thamani yake inaongezeka. Akitoa assist thamani inaongezeka. Nina uhakika atafunga tena mechi na Mashujaa tarehe 4 Kigoma. Pale akifunga inakuwa bilioni 300.